Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tunajiweka mikononi mwako tunapokwenda kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, naomba ukaseme na kila mmoja mmoja kwa dakika hizi chache, maana Bwana una makusudi na maisha yetu. Ni katika jina la Yesu, amen. Mwambie somo linasema ukiomba amini imekuwa. Marko 11:24. Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 24 kwa haraka.
Inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Naam. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba
yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu.
mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza katika kitabu cha Marko hiyo 11:24 ya kwamba yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote mnayoyaomba katika kusali. Unajua andiko hili lina pointi kubwa moja ya msingi sana. Sio kila tunachokiomba tutakipokea kwa sababu hatuko kwenye maombi. Kila ambacho utakiomba ukiwa umenuizia ibada. Ndio maana nasema yoyote mtakaoyaomba mkiwa mnasali, mkiwa mnamfanyia Mungu ibada, aminini mnayapokea na yatakuwa ya kwenu. Bwana asifiwe. Ya Ijumaa nikawa nafundisha nikasema kwamba majibu ya maisha yako yako jirani sana na ufahamu wako ama mawazo yako. Na kizuizi kikubwa cha kuzuia majibu yasitokee ni ufahamu wako. Nikasema tulisoma andiko la kitabu cha Ibrania 11 mstari wa kwanza kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikasema kwamba ufahamu ama akili ina uwezo wa mambo mawili makubwa. Akili ina uwezo wa kukubali na akili ina uwezo wa kukataa. Nasema hivi, majibu yako yapo karibu sana na maisha yako, ila kuna kitu ambacho kinaweza kuzuia. Maana maandiko hapa yanasema chochote tutakachokiomba tukiwa tunasali, yaani kwa maana kwamba tukiwa kwenye ibada tunanuiza kwa Mungu, tuamini tutapokea na yatakuwa ya kwetu. Sasa kinachozuia ni nini? Ni ufahamu ulionao. Akili yako kama haikubali kwamba ili jambo umelipokea, hautakaa upokee. Akili yako ikisema kwamba hili jambo ni la kwako, litakwenda kuwa la kwako. Haleluya. Nikawapa kisa kimoja cha watu ambao wanafamilia waliokuwa katika sherehe fulani, katika kikao fulani cha familia. Nikasema wale wanafamilia walikuwa zaidi ya 100 na walichinja wanyama na wakataka kunywa na supu, lakini nyama za kuchoma kwa ni asubuhi zilitangulia na supu ikawa inachemka. Walikula nyama wakafurahia na kikao kikaendelea. Lakini baada ya muda wakaulizia, jamani, mbona supu haiji tupashe matumbo na kikao kiweze kunoga? Wakasema supu inakuja, subirini, inachemka. Baada ya muda wakiwa wanasubiri kunywa supu yenye uzito wa kutosha, haijachakachuliwa, akaja ndugu mmoja anataka kuwang'ata sikio. Nafahamu msemo wa kung'ata sikio. Anataka kuwamegea siri kwamba lo, kwenye supu kuna mtu aliweka maji na yale maji tunahisi yana sumu, kwa hiyo supu haitakuwa salama. Wachache wakapokea ile habari, wale masangwini wakaanza kunong'ona kwa masangwini wenzao, bwana, nishapokea mzigo huko, unasema kuna sumu, sitakunywa.
Sanguini mwingine akapeleka, sitakunywa. Wale wengine mamelanko na nani wale ambao wanachelewa kupokea taarifa wakawa na shangaa shangaa, lakini mwisho wa siku wakaona kila mmoja anagoma goma, supu ikatengwa mezani, wakagoma kunywa supu. Mmoja akaja akasema, jamani, tumeshaelezwa katikati ya kusanyiko kuna mtu amekuja kusema kwamba kuna sumu kwenye mchuzi, kwenye supu. Sio kweli. Wakasema sasa ngoja mimi ninywe muhakikishe. Jamaa akanywa, akasema nimekufa. Sema hujafa. Sema okay, sawa sawa. Leta mbwa. Wakamleta mbwa naye akanywa, maana mbwa, paka hao ndio tunatoaga kafara. Paka naye akatolewa kafara anywe, akufa. Wakamwangalia kwa mzima, akaleta na mbwa akanywa, akufa. Masangu ni wakaanza tena, leta na mimi. Maana wanamuona jamaa pale hajafa, wakapiga. Kaona yuko fiti. Mwingine akapiga. Wale wengine wanaoanza polepole na wao wakapiga. Kama hao hawajafa wote, wacha tufanyaje? Tupige mzigo. Baada ya muda kikao kikaendelea, supu ikaisha, wanasubiri chakula cha mchana. Ghafla akatokea sangwini mwingine kule wa haraka. Sema jamani, mbwa kafa, mbwa kafa. Ile anasema mbwa kafa, watu wakajua ni sumu. Watu wakajua ni nini? Mmoja tumbo akaenda wali, mwingine uani kukaa kuna foleni, wengine vichakani, wengine wapi, wengine majirani wakakimbia nyumbani. Tumekunywa supu ina sumu, tumesikia. Hey. Basi na wao wakaanza kutafuta dawa zinazoondoa sumu mwilini, watu wakapigwa madripu na nini na nini na nini. Mara kijana mwingine kule akakimbia, sasa jamani, mbona watu wameugua ghafla, vikao haviendelee. Mimi naenda kumzika paka na kuja nakuta vikao vimeharibika. Wameenda wapi? Wanaumwa wako hospitali. Kuna nini? Mbwa kafa. Jamani, mbwa aligongwa na gari, sio sumu. Aligongwa na gari mbwa, sio sumu. Ikabidi tena sanguli mmoja awahi. Nakumbuka Petro aliwahi kaburini. Aliposikia kwamba Yesu kafufuka, wahi, yuko kaburini anataka kumuona Yesu. Akawahi hospitali, anamfuata baba wa boma, mzee, sio sumu, mbwa aligongwa na gari, alikuwa anakimbizana wenzake mfupa, gari ikapita akafa. Hii kumbe tumbo likapoa, akapona. Mwingine naye akasikia akapona, mwingine naye akasikia akapona, mwingine naye akasikia akapona. Hey, wote halo, wote wakapona. Baada ya kupona wakarudi wapi? Wakarudi nyumbani, wakapeana pole, wakumtafuta mbea wa mjini anayeeneza habari zisizo na uhakika. Ndio hivyo tena, watu wanaomba tu msamaha na nini, lakini watu wameingia hasara. Kwa nini? Unachokisikia, imani chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia uja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 9:7 maandiko yanasemaje?
Yohana 9:7 Biblia inasema, akamwambia, nenda kanawe katika birika
Sawa, karibu. Akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa,
Basi akaenda kunawa, akarudi akiwa anaona.
akarudi anaona.
Huyu ni kipofu ambaye alitaka kuona, alikutana na Yesu na akili yake inamweleza ya kwamba ukikutana na Yesu akakuombea utapona. Ajabu ni kwamba, mwambie mwenzako, ajabu ni kwamba Yesu hakumwombea. Mwambie ajabu ni kwamba Yesu hakumwombea. Alafu muulize jirani yako, unataka Mungu akutendee kama unavyotaka wewe? Mwambie yani akujibu kama unavyotaka wewe, au akupe majibu kwa njia zake mwenyewe. Mwambie chaguo, unataka majibu ya Mungu? Akikwambia ndio, mwambie unataka njia zake ama njia zako. Alafu mwambie hivi, ruhusu njia za Mungu zikupe majibu. Haleluya, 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 haleluya. Huyu kipofu alipokwenda kwa Yesu, Yesu anasema hivi, na kupaka tope, akatengeneza tope, akapaka tope, Kwenye bwawa la Siloamu, maana yake aliyotumwa. Yule ndugu akili yake haikuzuia majibu yake. Mwambie jirani yako, akili yako isizuie majibu yako. Mwambie unamwona mchawi kwa kuwa akili yako inazuia majibu yako. Mwambie unaona madawa kwa kuwa akili yako inazuia majibu yako. Unaona magonjwa kwa kuwa akili yako inazuia uponyaji wako. Unaona kushindwa kwa kuwa akili yako inazuia kushinda kwako. Alo, alo, alo. Biblia inasema huyu ndugu kwa haraka sana alichokifanya akaenda kama alivyoelekezwa. Haleluya. Kizuizi kikubwa cha kuzuia majibu yasitokee ni ufahamu wako. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ikasema kwamba ufahamu ama akili ina uwezo wa mambo mawili makubwa. Akili ina uwezo wa kukubali na akili ina uwezo wa kukataa. Majibu yako yapo karibu sana na maisha yako, ila kuna kitu ambacho kinaweza kuzuia. Maana maandiko hapa yanasema chochote tutakachokiomba tukiwa tunasali, yaani kwa maana kwamba tukiwa kwenye ibada tunanuiza kwa Mungu, tuamini tutapokea na yatakuwa ya kwetu. Sasa kinachozuia ni nini? Ni ufahamu ulionao. Akili yako kama haikubali kwamba ili jambo umelipokea, hautakaa upokee. Akili yako ikisema kwamba hili jambo ni la kwako, litakwenda kuwa la kwako. Haleluya! Kwa nini? Unachokisikia, imani chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia uja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.